Mama nakufa. Mama. Wewe una nini? We mweu nini? Unapiga makelele ya nini? Zai, Zai yuko wapi? We mke mkubwa, unasumbuliwa na nini? Mbona hivyo? Mbona unatupigia makelele? Umeweuka au? Ha? Zai si umwache huko nje, we vipi? We mke mkubwa, mbona nasikia unaniita kwa nguvu, una nini? Zai, unajua nimemuona kabisa. Yaani, Zai. Wewe, njoo kwanza nje. Huyu ana nini? Kama kachanganyikiwa. Makubwa. He, mwenzangu, Mwanahamisi, najua utakuwa unalijua hili maana wewe ni mbea hatari. Ehe, niambie. Huyo mke mkubwa kawaje? Kwani kafanyeje? Mbona mimi sijui chochote? Picha linaanza. Kwanza jana ilikuwa zamu yake kulala na bwana, lakini namuona Zai huyu anakuja kukuomba ukalale kule. Si kweli Zai alikuja kukuomba? Zai alikuja akaniambia kwamba mimi nikalale chumbani kwa bwana, mke mkubwa ajisikie vizuri. Leo naona Zai ametoka huko chumbani kwa mke mkubwa. Ina maana jana Zai alilala na mke mkubwa. Sasa hiyo si shida. Leo nimekaa hapa jikoni mwenzangu, na mwana mtu anaanza kupiga makelele. Nakwambia ananyosha kidole anasema anaogopa. Akamuta huyo shoga yake Zai, wametoana wameenda huko nje. Ana nini mwanamke? Kwa kweli sijui lolote. Labda nianze kuchunguza na kuanza kuwafuatilia. Ila kwa sasa hamna ninachokijua chochote. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Anza kuwafuatilia. We mke mkubwa, ina maana bado unamuona au? Ndio, bado namuona. Yaani huwezi amini nilikuwa pale jikoni nikamuona kabisa. Yaani bado ananifuata. Unajua mimi naogopa sana Zai. Yaani naogopa. Hiyo kali. Sasa tutafanyeje? Kuna rafiki yangu mmoja namtegemea. Yaani nampigia simu hata hapokei. Zai, nisaidie mwenzio. Sasa tutafanyeje? Yaani mimi naogopa. Yaani bado ananifuata, ananitisha sana. Zai, au niende kanisani? Mke mkubwa, tulia kwanza. Ukianza kulia utakuwa unanichanganya na mimi. Hii ni vita, mke mkubwa. Tupo kwenye vita ya kumkomboa mume wetu. Sio rahisi hivyo. Kwa hiyo sio unalia bwana. Cha msingi ni sasa hivi ukimuona tena usitetereke wala usiogope. Hana atakachokufanya nakwambia. Unavyozidi kupiga makelele hivyo, mume wetu atajua hivi karibuni. Na watesi wetu akilijua hili sijui itakuwaje. Asa Fatuma, kwa hiyo jitahidi sana mke mkubwa. Yaani kama hivi saizi nataka nitoke, niende nikakufuatilia hii issue, lakini sasa nakuona haupo sawa kabisa. Zai, naomba usiniache. Yaani kama unatoka tutatoka wote tu kwa kweli. Siwezi kubaki humu ndani peke yangu, naogopa sana. Yaani usiondoke kabisa. Yaani mimi naogopa unajua. Mama, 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 mume wangu nisaidie, mume wangu nisaidie. Namuona mganga.
Una nini mke wangu? Mbona unapiga makelele eh? Una shida gani?
Mume wangu nisaidie, naogopa sana. Mume wangu nisaidie, naogopa sana.
Unaogopa nini?
Hapana, nipo sawa. Nipo sawa.
Una uhakika kwamba uko sawa? Mbona unanipigia makelele namna hiyo? Kuna nini kwani?
Naomba uniache tafadhali. Niache kabisa. Nipo sawa. Nishasema nipo sawa. Kwani kuna nini?
Mke mkubwa, unaonekana upo sawa, yaani unapiga makelele. Kama una shida sema tu usaidiwe. Mficha maradhi kifo umuumbua. Ni kweli kabisa, yaani hayupo sawa kabisa. Yaani mwenyewe nimemsikia anapiga makelele. Wewe una shida gani? Nimeshasema nipo sawa, na nyie nini? Kwani nimewaita hapa? Acha kiburi wewe. Sema una shida gani usaidiwe. Mtu tumekusikia kabisa umepiga makelele, umemuona nani? Unaonekana una wazimu. Haupo sawa. Sisi tunaweza tukakusaidia. Shauri yako. Yaani wewe ndo usiniongeleshe kabisa, sitaki hata kukusikia. Tena toka hapa mbele ya macho yangu. Mshenzi wa tabia wewe. Utaweza kunisaidia unisaidie nini wewe? Zai, tunaenda kumbuka. Yaani mimi nashindwa kabisa yani. Mimi namuona mganga ananifuata kabisa, namuona Zai. Nimesikia uko nje, yaani leo umetoa boko. Kwa nini sasa ulitoka? Nilikwambia usitoke kabisa humu ndani. Zai, mimi naogopa. Yaani naogopa sana. Nimeona hata nitoke nje. Nimefika tu pale sebuleni namuona tena huyo mganga ananifuata Zai. Nakwambia ni kweli kabisa nimepiga makelele. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kujizuia. Yaani safari yangu yenyewe niliyoenda huko imekuwa ni mikosi ndani ya mikosi. Yaani nuksi balaa. Huwezi amini. Huyo sasa alienda kumfuata huko ili aweze kutusaidia. Nimefika pale nimekuta milango imefungwa. Naambiwa kwamba ameenda kijijini kwao eti. Yaani nimechoka. Zai, mimi nitafanyeje? Maisha yangu yameenda kuisha Zai. Tulia mke mkubwa, bado tuna matumaini. Usikate tamaa. Yaani unakata tamaa mapema hivyo jamani. Tutalikomesha hili. Jipe moyo. Muone, huna haya. Unafanya nini hapa mlangoni? Ina maana ulikuwa unatusikiliza? Muone huko, umbea tu. Ndio utabakiaga hivyo hivyo mjinga wewe. Kione kilivyo kisabengo.